Msanii wa muziki wa Bongo Flava Nandy amezua mjadala mtandaoni baada ya kumtambulisha dada wake wa kazi anayefahamika kama Memo kupitia video yake ya Totorimi. Video hiyo iliachiwa Oktoba 9, ilitanguliwa na promo iliyoibua sintofahamu kwa mashabiki wengine wakihisi huenda Memo amevuruga ndoa ya Nandy na Billnass au hata kumdhuru mtoto wao Naya. Mwezi Agosti, Memo alikosolewa kwa muonekano wake wakati wa sherehe ya kuzaliwa kwa Naya, mashabiki wakidai kwamba Nandy hampi matunzo mazuri. Nandy aliweza kujitetea kwa kusema kwamba Memo ana maisha mazuri sana, na hata hivyo alikuwa akisoma maoni yao kupitia simu yake ya iPhone. Lakini swali kubwa ni kwamba lililobaki ni je, Memo alikuwa anasoma kupitia account gani ya Instagram ikiwa aliingia Instagram rasmi mwezi huu Oktoba? Umeona bana. Licha ya maswali haya, Memo amegeuka kuwa star kwa muda mfupi sana ndani ya masaa 18 baada ya video ya Totorimi kutoka. Akaunti yake ya Instagram ilikusanya wafuasi zaidi ya 14,000 na bado inaendelea kukua kwa kasi sana. Tukio hili linaonyesha kwamba jinsi gani mitandao ya kijamii inavyoweza kubadilisha maisha ya mtu ghafla, hata kwa wafanyakazi wa nyumbani kama Memo. Jiangalie wewe hapo ambaye unasikiliza hiki ambacho nakizungumza. Je, una mfanyakazi au wewe ndiye mfanyakazi? Kama wewe ni bosi ambaye unaishi na mfanyakazi wako, unamfanyia nini mfanyakazi wako hapo nyumbani kwako? Na wewe kama mfanyakazi unafanya kitu gani kuhakikisha kwamba bosi wako anaendelea kuwa na wewe? So hii ni post ambayo imeweza kupostiwa na page ya Simulizi na Sauti. So kwenye upande wa comment hapa, kupitia Instagram yao, huyu anaitwa Karibu TZ anasema umaarufu gani jamani, ila Bongo eti umaarufu wa ghafla. Yes, ni umaarufu wa ghafla. Huoni kama ni jambo hili, jambo sio la kawaida. Just imagine mtu akaunti yake imeanzia sifuri sasa hivi na 14K. Just imagine. Huyu anaitwa Official Manyoya anasema mbona hamja mention? Huyu anaitwa Gamaya_TZ anasema tayari ameshakuwa Nandy first born. Umeona bana. Bad Bao anasema ameshamkosa tayari, huyo hafui nepi tena, kaweka na emoji za kucheka. Huyu anaitwa Raisa anasema na mimi naomba umaarufu please. Huyu anaitwa Gafa Book anasema kama huyu ndo yule mfanyakazi wa Nandy basi sina haraka ya maisha. Umeona bana, kaweka na emoji za kucheka. Huyu anaitwa Samira anasema please guys, nioneni na mimi akaunti yangu mwaka wa 10 sasa ina 2K, mnifollow kama Memo. Umeona bana. Huyu anaitwa Mwambeja anasema mimi nilijua tangu jana. Huyu anaitwa Pretty Collection anasema kufanikiwa ni hatua, ndo maana wanakwambia heshimu na jali nafasi ulionayo, sababu hujui kesho yako. Hata kama faida ataipata Nandy, lakini tayari kajenga imani na mwamko kwa dada huyu kuwa kila kitu kinawezekana na unaweza, so you can stand at your own. Umeona bana. Huyu anaitwa Nasra anasema ndo kiki mpaka kwenye uhai wa mtoto wake, akiweka na emoji za kulia. Umeona eh? Hizi ni baadhi ya comment ambazo zinapatikana kwenye official page ya Simulizi na Sauti, so you may just go there uweze kuona kipi ambacho kimeweza kuzungumzwa mawili matatu kuhusiana na hiki ambacho wameweza kukifanya Nandy. Unalipi? Pia just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa. Mimi naitwa Pidi and I'm out.